Pendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Tuna jumla ya watu 6 kwenye maafa haya ya mvua kwa kipindi hiki. Tuko kwenye msiba na tuko kwenye huzuni, lakini lazima tuchukue tahadhari sana. Wale ambao wanaishi kwenye nyumba ambazo mnajua kabisa usalama wake ni mdogo, muhamie maeneo ambayo ni salama. Nimeumia sana kama mkuu wenu wa wilaya, nina majonzi mengi. Hawa walioondoka ndio wazalishaji wetu wa uchumi, au sio? Baba na mama kuondoka, naiangalia familia, lakini Mungu anajua namna sisi tutakavyoishi. Lazima tuseme ukweli. Watu wamejenga kwenye vilele vya mlima, lakini kupanda miti hawajapanda. Lakini wakati unajenga uling'oa miti, si ndio? Ulitoa mchanga, si ndio? Mungu alikuwa na maana yake. Ukitoa mti, ukatoa majani, udongo ukauvuta, mnaacha jiwe linaning'inia huko juu. Lile jiwe litakosa mahali pa kujishika. Na mmeshuhudia maeneo mengine mawe yameporomoka, si ndio ndugu zanguni? Yameenda kuua watu. Tuko kwenye hatari kubwa. Nisiposema hili nitakuwa siwatendei haki wananchi wangu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi wa mazingira haya tunayoishi. Niwaombe sana wananchi wangu, mkiambiwa ondoka, ondokeni ili tuwe salama. Nimeongea kwa uchungu sana, naomba mnielewe. Ninawapenda sana, nahitaji tuendelee kuwa pamoja kuijenga Same yetu. Lakini watu wakiondoka kwa kasi, hata mimi nitamuongoza nani hapa? Naomba mnielewe sana. Viongozi wangu wa dini, naamini mmenielewa. Waombolezaji, naamini mmenielewa. Wafiwa, poleni sana sana sana.